Ulimwengu wako wa maisha. Kwa ukiota ndoto unatembea uchi, manake haina maana nzuri. Uingie kwenye maombi, ushughulike na roho ya aibu. Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana, ndugu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mahali popote pale ulipo. Ninamtukuza Mungu wa Israeli ambaye ameweza kutupa kibali siku ya leo, nimeweza kusimama tena mbele zako katika kuleta tafsiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto lakini hauelewi nini maana yake, umekuwa ukiota ndoto zimekuwa na mafumbo kwako, zimekuwa zikikutatanisha pasipo kuelewa ndoto hizo zina maana gani au zinaongelea nini. Niko hapa kwa ajili yako kukupa maelekezo ya kinabii katika tafsiri za ndoto na maana zake. Moja kwa moja ninaomba kufuatana nami, lakini hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho mapya yanayotoka katika chaneli hii ya Kuhani Samuel Yosia TZ. Lakini pia utakuwa hujapungukiwa chochote pale ambapo utafuatana nami katika tafsiri za ndoto na maana zake. Moja kwa moja nitaenda kuleta tafsiri hizi au ishara hizi za kinabii katika ndoto ambazo umekuwa ukiota lakini hauelewi nini maana ya hizi ndoto. Ndoto ya kwanza tunasema kuota ndoto unatembea uchi barabarani. Ukiota ndoto unatembea uchi barabarani maana yake nini? Ukiwa umelala usiku lakini ghafla ukashangaa unatembea uchi kwenye barabara na watu wakawa wanakushangaa, watu wakawa wanakucheka, watu wakawa wanakunyoshea vidole, lakini upo uchi. Unajiuliza hii ndoto ina maana gani? Kwa nini mimi niote ndoto niko uchi? Niko uchi wa mnyama. Why? Kwa nini niwe uchi? Ukiota ndoto ukionyeshwa umelala alafu uko uchi unatembea barabarani, maana yake ni kwamba unapewa taarifa maadui zako wamepanga kukuaibisha. Maadui zako wamepanga kukuaibisha au watesi wako wamepanga wakuaibishe katika ulimwengu wako wa maisha. Kwa ukiota ndoto unatembea uchi, manake haina maana nzuri. Uingie kwenye maombi, ushughulike na roho ya aibu, pambane na roho ya aibu, manake watesi wako wanakuwa wamepanga kukuaibisha au wanataka kuyaaibisha maisha yako. Kwa hiyo ukiota ndoto upo uchi wa mnyama unatembea barabarani, hiyo sio ishara nzuri, sio ishara nzuri kabisa. Ni Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha kinachoendelea ulimwengu wa roho, kwamba iko mipango ambayo maadui zako wamekuandalia au yako maovu ambayo watesi wamekuandalia, wanataka upatwe na aibu. Na watu wengi waliodharau ndoto za namna hiyo wakajikuta mambo yao yameanza kuharibika, vitu vyao viendi vizuri, mipango yao na mikakati yao imekuwa haiendi vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wao wa roho walidharau ishara za ndoto walizokuwa wameota. Kwa ukiota ndoto ukaonyeshwa unatembea barabarani na upo uchi, maanake ni kwamba unapewa taarifa kwamba mambo yako mengi yataenda kuharibika au roho ya aibu utakuwa umesha tupiwa na watesi wako. Lakini ndoto nyingine niliweke sawa hili, kama umeokoka na ukaota ndoto upo uchi, umeokoka ni mchungaji au ni mtumishi mwinjilisti una wito, ukashangaa upo uchi wa mnyama, umeokoka. Hiyo ndoto nimeongelea kwa mtu wa kawaida ambaye hajaokoka au pengine ni mtu tu wa kawaida mfanyabiashara na namna gani, lakini ninaongelea ndoto hiyo hiyo ukiwa kama wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni mtumishi wa Mungu, ni shemas, ni nabii, ni mtume, ukaota ndoto unatembea barabarani uchi na ukawa hauoni aibu, au pengine ukaota ndoto umeshika Biblia upo uchi, au ukaota ndoto na unaongea maneno ya Mungu upo uchi na ni barabarani, maana ni kwamba Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba ameondoa roho ya hofu kwako, roho ya hofu na uoga. Kwa ukiota ndoto namna hiyo, kama umeokoka na ndani yako na wito au na kalama, lakini hiyo kalama umekuwa uifanyii kazi, ni maana nzuri kwako, maanake Roho Mtakatifu anakuonyesha kwamba ameiondoa hofu, ameondoa uoga na utaenda kutumika na mambo yako yataleta matokeo vizuri. Kama ni mtumishi umeokoka ukaota ndoto ya namna hiyo, maanake Mungu anakuonyesha kuna roho ya kalama amepanda kwako, lakini pia ziko baraka ambazo zitaambatana pamoja na wewe na mafanikio ambayo yataambatana pamoja na wewe ya kiroho. Kwa hiyo Mungu atakubariki na atajidhihirisha kwa namna ya ajabu kwako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuota unatembea uchi na ni mtumishi, hiyo ni ishara nzuri kwako. Mungu ameondoa roho ya hofu, usiogope. Ulikuwa unawiwa kuhubiri, unawiwa kuomba, unawiwa kuimba, anza kufanyia kazi vipawa vyako na kalama zako, na Roho Mtakatifu atakusaidia. Lakini ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mtu anakojolea kwenye biashara yako. Ukiota ndoto mtu anakojolea biashara yako, hizo ni kenyegenge, aidha ni kwenye duka, lakini kwa namna ya ajabu ukashangaa mtu amekuja anaanza kuikojolea biashara yako. Ukiota ndoto ukionyeshwa mtu anakojolea biashara yako, my friend, hiyo sio ishara nzuri, maanake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wa roho kuna uchawi ambao wachawi wameuandaa kuloga biashara yako. Ni uchawi wa hadharani, maanake watu wanairoga biashara, wanawafukuza wateja wasiweze kukusogelea au wasiweze kukukaribia. Kwa ukionyesha ishara za namna hiyo, mtu anakojolea biashara yako, haina maana nzuri. Shughulikie katika maombi, vunja, haribu, angamiza hizo roho na Bwana atakubariki sana. Ukiota ndoto mtu anakojolea biashara, ni alama ya kuondolewa kibali cha biashara, ni alama pia ya wateja kuondoka katika hema yako. Utaanza kuona kama ulikuwa unauza viwango vikubwa, utaanza kuona biashara zako zinaporomoka, utaanza kuona mipango yako pia ikiwa inaporomoka, na Mungu atakubariki ukiwa unaonyesha ishara za namna hiyo na unaonyeshwa kwamba uzishughulikie kwenye maombi na Bwana atakubariki sana. Lakini pia ndoto nyingine tunasema kuota ndoto mtu anakojolea picha yako ya ndoa. Pale ambapo ukaota ndoto ukaonyesha ulimwengu wa roho mtu anakojolea picha ya ndoa, aidha ni baba, aidha ni mama, aidha ni bibi, ni babu, ni mjomba, ni rafiki. Ghafla lakini ukashangaa picha yenu ya ndoa ya wewe na mke, ukaona ulimwengu wako wa roho mtu amekuja anaikojolea hiyo picha. Tafsiri yake nini? Maana yake unapewa taarifa kwamba ulimwengu wako wa roho kwamba kuna mtu ambaye ameroga ndoa yako au analoga ndoa yako. Na ndoa ya namna hiyo, kama umeota ndoto ya namna hiyo mtu anakojolea picha, utaanza kuona ndani ya ndoa yako hakutakuwa na maelewano, kutakuwa kuna migogoro, kutakuwa kuna vita, kutakuwa kuna mafaraka. Shida ni nini? Shida ni pale ambapo ulioteshwa ndoto ukaona mtu amekuja amekojolea picha yako. Kwa ukiota ndoto mtu amekojolea picha yako ya ndoa, tafsiri yake ni kwamba ndoa yako imelogwa, na utaanza kuona hakuna amani, maelewano hayatakuwepo baina ya mume wako na mke wako. Utaanza kuona mnapitia vita, mtaanza kuona mnapitia changamoto za ajabu ajabu, unashangaa jambo dogo linazuka linakuwa kubwa. Utaanza kuona vitu vidogo vinazuka vinakuwa vikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wako wa roho adui ameisha umiliki, ameisha ukamata. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha, ingia kwenye maombi, ombea sana ndoa yako, shughulika sana na malango ya ndoa yako, na Yesu Kristo atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba kuota ndoto kinyesi kwenye biashara yako, maana yake ni kukosa mvuto kwenye biashara yako. Ndoto inaelekeana na ndoto nyingine. Ukiota ndoto kuna kinyesi kwenye biashara yako, maana yake unapewa taarifa kwamba kuna mvuto adui ameuchukua, au kuna mvuto adui ameukamata. Kuelewa kabisa ulimwengu wako wa roho, mambo yako hayawezi kwenda vizuri, maana yake wachawi wameroga biashara yako, au biashara yako imekosa mvuto, au biashara yako imemilikiwa na maadui au na watesi. Pale ambapo ukaoteshwa ndoto, ukaota ndoto biashara yako imenyewa kinyesi, maana yake unapewa taarifa kwamba wachawi wameroga biashara yako, itakosa mvuto, watu wataanza kukosekana katika ofisi yako, katika biashara yako, na mambo yako mengi yataanza kuporomoka. Kwa ishara za namna hiyo, maana yake ni kwamba unapewa taarifa wachawi wanacheza na nyota yako, wanacheza na biashara yako na maono yako ulionayo. Usidharau ndoto namna hiyo pale ambapo utaiota, na Bwana atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba umelala usiku ukaota ndoto unakula chakula pembeni mwa kinyesi na auoni haya. Maana yake nini? Ukiota ndoto umeona kuna kinyesi pale, kuna kinyesi, lakini ukaota ndoto hizo unakula wali, unakula ugali, unakula chakula chochote, lakini hauoni aibu, hauoni aibu kabisa. Hasa ishara ya namna hiyo, kama umeota ndoto unakula alafu pembeni kuna kinyesi na upate shida kwenye hiyo ndoto yako, maana yake unapewa taarifa kwamba kiroho chako kimedolola. Unapewa taarifa kwamba umeporomoka kiroho na hofu ya Mungu imepunguka au imetoka. Kufanya dhambi au utakuwa unaona shida, au ile mwanzo ulikuwa unafanya dhambi ulikuwa unajutia, ukiongea uongo unajutia, ukizini unajutia, ukiiba unajutia, ukiongopa unajutia, ukimshuhudia mwingine uongo unajutia na unaenda kutubu. Lakini ukiota ndoto ya namna hiyo, ukaota ndoto unakula chakula pembezoni mwa kinyesi, mwa uchafu, manake unapewa taarifa kwamba hofu ya Mungu imeshaondoka ndani yako. Na kwa kuwa hofu ya Mungu imeondoka ndani yako, elewa kabisa Ulimwengu wako wa roho, mambo yako mengi ya kiroho yataharibika, lakini pia connection yako yawe na Bwana itapotea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulimwengu wa roho Mungu anajaribu kusema nawe kwamba adui amesha kudhoofisha au adui amesha kuteka na hofu ya Bwana imeondoka kwako. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo, my friend, usione ni ndoto ya kawaida, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kusema nawe. Usidharau ndoto, ingia kwenye maombi, shughulikia ndoto hiyo na Mungu atakubariki sana. Lakini ndoto nyingine, kuota ndoto kinyesi kwenye nyumba ya familia, manake nini? Ukiota ndoto kinyesi kipo kwenye nyumba ya familia, manake ni ishara kwamba maadui wanajaribu kuloga hiyo familia, au maadui wamekamata mateka familia hiyo, au wameishika hiyo familia. Mapepo, roho chafu za uovu zimekamata hiyo familia. Kwa familia hiyo kuendea mafanikio yao itakuwa ni ngumu sana. Ukiota ndoto familia yenu, inaweza mko na baba na mama, lakini kwenye nyumba kuna kinyesi, manake unapewa taarifa kwamba kuna vifungo vya kiukoo ambavyo viko pamoja na familia yenu. Kwa hiyo hata kama ni mtu mwenye jitihada, una bidii ya kupambana uweze kufanikiwa, ni Roho Mtakatifu mwenyewe anajaribu kukwambia kwamba mambo yako mengi hayawezi kufanikiwa. Kwa sababu gani? Ulimwengu wa roho, familia yenu imeshachafuliwa, na kwa sababu familia yenu imechafuliwa, maanake moja kwa moja na wewe upo katika hicho kifungo cha familia yenu. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu anajaribu kusema nawe kwamba ingia kwenye maombi uweze kushughulikia ndoto za namna hiyo, na Mungu atakubariki sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Ninakutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu tunayotoa katika madhabahu yetu tukufu. Lakini pia ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu hii, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Unaweza kutufuata WhatsApp kwa ajili ya msaada wa kiroho zaidi. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakutakia wakati mwema. Shalom, shalom. Maranatha. Asante sana.